Ila sema nilipuuzia, unaona sasa shida.
Mhm.
Alipuuzia ndio yakaja kama yalivyo. Kwa maana jambo lingine mtu apate kujifunza.
Mm.
Ndio nimekosea, nilikosea wapi? Huyu mtu aliye break naye ana mazuri gani? Ni vizuri pia kuangalia kwamba mazuri yake ni yapi, mabaya yake ni yapi.
Mm. Yes. Na mabaya yake.
Okay, haya mabaya niachana nayo, haya nisha break naye. Haya mazuri yake nimejifunza na yanisaidia.
Mm. Okay.
Ni vizuri. Wengi hawapendi ku appreciate. Huyu mdada anakuambia, yeye ni mtoaji mimba, anazalisha wadada.
Mm.
Nikamwambia, ana mazuri.
Mm.
Ya nini sasa mazuri yani? Ana mazuri.
Wengi huwa hatukumbuki mazuri, zaidi huwa tunaangalia mabaya.
Kwa ni muhimu sana kumbuka mazuri ya mtu ni nzuri zaidi. Na napenda kuwashauri watu kwamba duniani watu wanakosea sana.
Mm. Kabisa.
Watu wana madhaifu mengi mno kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ushangaa ni bosi wako na huwezi kumnunia, huwezi kumfokea, huwezi kufanyaje.
Mm. Mm.
Kwa inabidi ukubali kwamba ana madhaifu haya.
Mhm.
Labda unazungumzia madhaifu yenye kuzidi sana mpaka yanakuja kuingilia maamuzi yako, ni shida tena.
Mm.
Lakini yale madhaifu ambayo unajua kabisa naweza nikaenda nayo, ni bora umjue.
Mm.
Ukimjua unajua kabisa nachukuliana naye hivi, kwa sababu watu wao wana madhaifu, lakini watu wana mema yao pia.
Mm.
Ni vizuri tuangalie hata mema ya watu. Wengi wapendi.